Asante sana ndugu William Boke kwa kuhitimisha semina hii ya leo siku 12 kwa kishindo kikubwa. Tumshangilie tena kwa makofi mengi na vigelegele. Basi na mimi niungane na wengine wote kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ambayo ilianza tarehe 29 mwezi wa 6 na inahitimishwa leo tarehe 10 mwezi wa 7, siku 12 kusali, na siku zote kumekuwa na Ekaristi. Siku ya Jumamosi ni misa takatifu ambayo Ekaristi ilikuwepo, na siku ya leo Alhamisi ni misa takatifu ambayo sio tu tumeiabudu Ekaristi ila tumeiabudu na kuila pia. Kwa hiyo mmekuwa mbele ya Ekaristi kwa muda wa siku 12. Wale waliokuja kuanzia siku ya kwanza mpaka leo bila kukosa hata siku moja wanyooshe mikono juu. Siku ya kwanza mpaka mwisho bila kukosa hata siku moja. Wengine walikuwa wanapotea siku moja, siku nyingine wanakuja. Wengine walikuwa wanatimiza majukumu ya Kaisari. Hata Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo kuna wengine vinginevyo wangeweza wakatumbuliwa. Lakini yote ni mema, tunawashukuru. Lakini katika siku zote hizo tangia mwanzo mpaka mwisho watu wamekuwa idadi ni ile ile. Kwa hiyo wewe kama hujaja leo, kesho anakuja mwingine, wanakuja wengine. Kwa hiyo watu wamekuwa ni idadi ni ile ile mfululizo kuanzia siku ya kwanza tarehe 29 mpaka siku ya leo. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Nawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria semina hii. Najua kabisa kwanza haijawahi kutokea, hatujawahi kuwa na semina ya siku 12 hapa tangia parokia imezaliwa. Hii ni semina ya kwanza ya siku 12 mfululizo. Hilo la kwanza, tumrudishie Mungu sifa na utukufu. La pili, hatujawahi kuwa na semina watu wakahudhuria kwa wingi kwa siku zote hizo kama semina hii. Tumrudishie tena Mungu sifa na utukufu. La tatu, tumekuwa na viongozi wa kamati tendaji parokia, kamati tendaji kigango, jumuiya na viongozi wa vyama vya kitume ambao wameshiriki semina hii na wamekuwa mstari wa mbele. Hebu ningeomba kwanza wale viongozi wa kamati tendaji parokia wasimame wapunge mikono. Viongozi wa kamati tendaji parokia wanaohudhuria semina tangu mwanzo mpaka mwisho. Naona viongozi, simameni wote. Wako watatu. Viongozi wa kamati tendaji kigango chetu cha Galilaya, simameni. Nawaona kule viongozi, mwenyekiti, makamu na katibu wake mkuu. Huo ni mwanzo mzuri. Kigango cha Galilaya kitawaka moto. Hongereni sana. Kwa sababu viongozi wakishapata semina wanawaongoza wengine vizuri. Hii ni semina imekuwa ya pekee, viongozi wamejitahidi kushiriki sana. Lakini nawashukuru na ninyi nyote ambao mmeshiriki kikamilifu. Tunaomba basi semina hii izae matunda kama tulivyosisitiza na kuendelea kuomba. Semina hii isiwe tu imekwisha sasa leo, kesho tunaendelea na maisha yetu kama ya kawaida. Hebu tuondoke kuanzia hapa, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa jubilei ya miaka 20-25 ya Ukristo. Hebu weka malengo ya mabadiliko ya jambo fulani katika maisha yako ya Kikristo, na hasa katika swala zima la masakramenti na neno la Mungu. Hebu weka mikakati kuanzia siku hii ya leo, alafu uendelee kusali na kuomba kama hautaona matokeo chanya ya kiroho na ya kimwili katika maisha yako. Kwa hiyo anza mikakati kuanzia siku hii ya leo. Kwa hiyo isije kapita tu kwamba tumemaliza semina tunarudi kwenye utaratibu wa maisha yetu. Anzia hapa na kuondokea hapo, kubadilika kiroho na kimwili. Sisi tutafurahi sana kuona waamini wanabadilika kiroho, kimaendeleo. Tunafurahi tukiona hivyo. Kwa hiyo tunawaombea mkatekeleze hayo yote ambayo mmefundishwa na kuyashika na kuendelea kuyaishi siku zote. Usirudi tena kwenye maisha ya zamani. Simama imara peke yako katika imani. Usifuate mkumbo. Masuala ya kiimani sio ya kufuata mkumbo. Amini kile unachokiamini na ukisimamia kwa miguu yako yote na kukitimiza kikamilifu. Kwa hiyo leo hii tumetumwa. Leo tumemalizia misa hii ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na katika injili ya leo tumesikia Yesu anawatuma mitume wake Waende kila mji na kijiji alichokusudia kwenda. Kwa hiyo na ninyi leo tunawatumeni muende katika kila mji na kijiji alichokusudia kwenda Bwana wetu Yesu Kristo, mkatangaze habari njema za ufalme wa mbinguni. Waambieni watu ufalme wa mbinguni umekaribia, watubu na kuiamini Injili na kutekeleza yale yote ambayo Mungu ametufundisha na Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Niwashukuru wale waliokuwa wanatuandalia hapa kila siku wa sakristia, sister. Sister, simama, watu wakupongeze kwa makofi na vigelegele. Pamoja na Mama Elizabeth, simama. Simameni wote. Simameni wote. Maana amekuwa pamoja nasi siku zote hapa. Naona sister alikuwa anatumikia hapa hata wakati wa kuabudu kila siku. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Na wale wengine wote mlioshiriki kikamilifu mpaka siku hii ya leo, Mungu awabariki sana. Paparazi wetu uliotunza kumbukumbu za semina hii, naamini tutakuwa tunaendelea kuifuatilia kwenye vyombo vya habari. Mungu akubariki pia. Huyu ni kijana ambaye ulimtambulisha tayari eh? Ulishamtambulisha eh? Ulishamtambulisha Boki? Unaitwa nani jina tena? Alfred Sebastian. Amekuwa tangu siku ya kwanza mpaka leo. Tunakushukuru. Tumpongeze kwa makofi pia. Basi ndugu Boke tuliwatangazia hapa Jumapili iliyopita, amependelea na ameonelea katika jimbo kuu la Dodoma, hapa ndo pawe kituo kikuu cha kukutana. Najua wale majirani zetu watapokea tu pia, sababu si lazima sehemu iwe mojawapo. Hakuwezi kuwa na makao makuu kila mahali. Kwa hiyo hapa ndo patakuwa makao, na kama tulivyowaambia tena, amekusudia kuweka alama ya kikanisa cha kuabudu masaa 24 hapo. Tunaomba tumpongeze tena. Kwa hiyo mtaona utekelezaji wake utaanza muda sio mrefu. Tuendelee kumwomba Mungu abariki ili hilo lifanikiwe. Kwa hiyo itakuwa pia ni alama na ishara ya jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo duniani, ambayo Dodoma ndio kitovu cha nchi na kitovu cha mambo haya ya semina za kiroho yatakuwa ni hapa. Amechagua hapa. Kwa hiyo Wanaswaswa, mna bahati kubwa. Hongereni sana. Basi tuliwatambulisha wageni wa parokia nyingine. Hebu wageni wa parokiani wale kutoka Galilaya wasimame wote. Wanaotoka Galilaya, wana Galilaya, tuwapigie makofi mengi. Mungu awabariki sana. Haya, wanaparokia wote simameni. Wanaparokia wote wa Swaswa, wanaparokia wote. Hongereni. Kumbe wanaparokia mlikuwa wengi namna hii. Hamjaniangusha, hongereni sana. Mungu awabariki sana. Basi tunawatakia kila jema, kila laheri, tukayaishi yote tuliyofundishwa. Na sasa tunawapa baraka kuu. Tusimame, muinamishe vichwa vyenu na kupokea baraka kuu, muende kwa amani. Mtapewa taarifa ya nafikiri wiki ijayo Jumapili ya zile sadaka mlizotoa pia Jumamosi pamoja na hizi mtatangaziwa Jumapili. Sawa eh? Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awakinge daima na maafa yote, na kwa wema wake awashushie mapaji ya baraka yake. Aifanye mioyo yenu kuwa sikivu kwa maneno yake, ipate kujazwa furaha isiyo na mwisho. Na kwa kuelewa yaliyo mema na mazuri, Daima mwende mbio katika njia ya amri za Mungu, mpate kufanywa warithi pamoja na wateule wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.